Juzi katika taifa la Marekani, Lil Wayne baada ya miaka 30 sasa tangu 93 94 wamemrecognize, wamempa tuzo, niseme wamempa certificate ya Key to the City kule kwao New Orleans. Lakini watu wakawa na wanalalamika, wanasema mbona kama mmempa katika kipindi ambacho watu wanalalamika kwamba Jay-Z amemkata kwenye ile halftime show ya Super Bowl. Hii master unaionaje hivi vitu? Kwamba kuna muda siasa na mziki vinakutana katikati, yani watu.
Ni maksudi tu. Unajua kitu ambacho kamati hiyo ya Super Bowl ambayo iko chini ya Jay-Z, kitu ambacho wamemfanyia Lil Wayne, yani ni dharau kubwa sana. Naomba unaelewa, kwa sisi ambao tunaelewa, it's so disrespectful. Nimependa kwamba wao kama nani wameona wamwonyeshe Jay-Z na kamati yake kwamba sio kwamba tunakubaliana na hilo wazo lako, kitu ulichokifanya, na ili tukuonyeshe kwamba sisi tunamheshimu, tunampa hii heshima kubwa publicly na kwa muda huu, ili ionekane kabisa kwamba we are going against kile ambacho wewe umekifanya.
Wewe umekifanya
Kwa hiyo ni maksudi kabisa ili kumheshimisha Lil Wayne, na mi nilifurahi sana kwa sababu kitu alichokifanya it was really bad, lakini nimefurahi
katika level hiyo, yani ni katika level hiyo, real bad katika level hiyo.
Really bad, kwa sababu yule alikuwa anatakiwa kupenda. Ni kwa sababu tu ya mambo mengine ambayo yalitokeaga between Drake na nani na Kendrick na lebo. Unajua hapo kuna beef, kuna vibifu fulani ambavyo ukiangalia nyuma ya pazia, ndo maana Jay-Z alikuwa yani kama vile kagoma kumpatia Lil Wayne kwa sababu with Lil, umenielewa, lakini it wasn't right, especially kwa Super Bowl inafanyika kwenye mji wake.
Kuna ndio wake nyumbani,
Umenielewa?
nakuelewa.
Ni sawa na ufanye Super Bowl nani Mbeya afu hutaki kumuhusisha Sugu
Hiyo itakuwa ni hatari.
ili wabongo waelewe kabisa. Yani watu watakuangalia kwamba hauko serious.
Ni kweli.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Mbeya wakaamua kumheshimisha Sugu maksudi ili waonyeshe kwamba bana, sisi huyu ndo tunamkubali.
Hivi hili tukio linaweza likatupa majibu ya ile debate ya miaka kama 15 nyuma ile kwamba Lil Wayne anaenda kukalia kiti cha Jay-Z, akawa anaonekana kama wizi anapitia pitia changamoto fulani hivi pale. Inawezekana Jay-Z ndo anataka amalizie tu kwamba msifike huku. Maana Super Bowl umeona alichokifanya Dre na wenzake. You never know nini kinaenda kutokea.
No, nini kinaenda kutokea? Huwezi jua, lakini itakuwa ngumu kwa sababu Jay-Z ana nguvu sana. Yeah, he's got sio tu kwamba ana hela kuliko hao wote wengine, connection. Unajua connection ndo kila kitu.
Ndio.
Network, your network is your net worth.
Ndio.
Network ya Jay-Z kwenye decision makers za wazungu. Unajua mwisho wa siku hata hiyo Super Bowl ni wazungu. Umenielewa? Sasa he's too connected Jay-Z. Kwa hiyo Lil Wayne kutimiza hizo ndoto, si tusahau.
Tusahau. Atabaki tu kama legend fulani tunamkubali, tano bora tatu bora yuko hapo.
Yani mtu ambaye angalau angemweza kidogo, ambaye angemweza nani, of course ni mzee wa mafuta, lakini huyo sasa naye ye mwenyewe amekwama.
Yeye mwenyewe amekwama.
Amekwama.
Wamemtoa kwenye reli.
Yeah. Lakini zaidi ya P Diddy hamna mwingine ambaye, hamna kabisa, hamna ambaye yani anaweza kupambana na
Sean Carter. Brooklyn Winnie House.
He's the king and queen maker, yani it is what it is.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa sawa. Na ishu nyingine ambayo inamuhusu Master J leo ni ishu ya ule mtanange wa mimi ndo producer bora Tanzania. Ni maproducer wengi wamezungumza. Yaani ilikuwa ni ishu mtambuka, inaenda huku inarudi huku. Lakini walio stand out ni wawili, ni Abba na S2kizzy. Watu wakawa wanazungumza kuhusiana na Ken hit song alizofanya S2kizzy, Ken hit song alizofanya Abba. Kama Koma Savai kama nini, tuone. Unanielewa? Tuone hapa nani ndo mfalme wa hii generation kwenye upande wa maproducer ambaye amechukua vijiti vya kina Master J na P-Funk Majani. Who is the guy? Sasa nikasema nikikaa na wewe Unielekeze.
Lawama hizi.
Amna, tuelekeze mambo, ujue producer bwana huu, tuelekeze imekaaje kwanza, nani unaona hapo producer?
Kwanza, unajua kabla, ndio maana kuna hizi hoja nyingi zinaanzishwa, lakini mizani sasa. Producer lazima kwanza tuanze kwa Watanzania waelewe maana ya producer kwenye music. Huyu aliofariki hapa Quincy Jones alikuwa ni producer. Umenielewa eh?
Ndio.
Nawapa mfano sasa Watanzania, watu ambao ni maproducer ambao hawagusi keyboard, guitar, bass guitar, trumpet wala kitu chochote. Marehemu Ruge Mutahaba.
Tunamuita bosi, bosi.
Bosi.
Bosi Ruge.
Watu ambao producer ni mtu ambaye ana kipaji cha kutengeneza hit song. Sio kugonga. Yaani yeye anaweza akajua kabisa ngoja ni kama Ruge ndo alikuwa anajua kabisa ngoja nimchukue Ruby, nimchukue mwandishi fulani nimpeleke kwa producer, kwa beatmaker fulani. Ruge ndo kazi alikuwa anaifanya na THT. Kamchukua Barnaba, mara Lina, mara sijui. Yaani wote wale wasanii wengi ambao Ruge aliwachagua
Kwa kupointi huyu.
kwa kupointi huyu na kuwaunganisha na wahusika, wote walienda kufanya vizuri. Na Barnaba mpaka leo yupo. Nani amjui Lina? Nani amjui sijui Rachel? Nani amjui nani nimemsahau yule, yule kuna mwingine wa kiume nimemsahau. Yaani kuna Amini, umeelewa?
Amini. Amini mwenye mkuu.
Ruge was a good producer. Producer anajua hit song. Babu Tale ni producer chini ya lebo yake Tip Top.
Ndio.
Yaani kuna hit song sijui ngapi. Fela, Saidi Fella ni producer vile vile.
Ndio.
Umenielewa? Wewe mwenyewe ni producer. Sema watu hawajui. Sema wewe mwenyewe, hapo wewe mwenyewe unajua hujui.
Leo ndo nanisanua. Mimi ni producer master.
Ndio, unaona hata nilivyokuwa nafanya kazi za MJ Records, nilikuwa namuitaga Tale mshikaji wangu.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Sawa, nilikuwa naweza nikampigia nyimbo 6. Akaambia J Master, hii toa huu. Yaani anasikiliza, afu ananiambia tu toa huu hapa.
Ndio ikaondoka.
Na nikitoa hit because ana hicho kipaji. Yani mimi Babu Tale is a better producer kuliko mimi, ndio maana nilikuwa mpaka nampigia.
Simu.
Yani natengeneza hizo ngoma, lakini yeye ndo mwisho wa siku ndo anakuja kunisaidia kuniambia toa hili hapa.
Sawa sawa.
Mtu mwingine ambaye alikuwa producer mzuri, DJ Stevie B, marehemu DJ Stevie. Kwenye hip hop, acha acha acha.
Rest up, brother.
Kwenye hip hop hatari sana. Kwa sababu yule ndo alikuwa executive producer kwenye albamu yangu ya mwisho kabla ya kustaafu ya Pamoja Ndani ya Game.
Ile ulipiga hela ile.
Kule ile kwenye kuna Dhahabu, Side Mnyamwezi na demu wangu ile ya Ngwea na Mchizi Moxie.
Ndio.
Producer sio sound engineer, sio lazima ashike mixer. Producer harekodi vocal. Producer hafanyi editing and mastering. Ndio maana siku hizi, zamani kitu ambacho kilikuja kuwachanganya sasa nimalize haraka haraka, ni kwamba ukimwangalia P-Funk au mimi au Mika, ukiingia studio unamkuta kakaa pale, yeye ndo beatmaker, P-Funk ndo sound engineer, P-Funk ndo atarekodi vocals, P-Funk ndo atafanya editing and mpaka na mastering.
Ndio, ndio.
Ndo watu wakawa kama vile wamejichanganya kwamba ili uwe producer ni lazima ufanye vyote, lakini wanashindwa kuelewa kwamba kuna beatmaker, unagonga beat, sawa, na wakati unatengeneza beat unaweza kuleta wanaitwa session musician, kina Biz.
Vyote hivyo.
Umeshasikiaga Biz alihusika kwenye ngoma fulani akatengeneza Master J au pia.
Ni kweli.
Unajua kwa nini unamtumia Biz? Biz kwenye anapiga kinanda haraka kuliko mimi au P-Funk, ili tuokoe muda.
Sawa sawa.
Ndio tulikuwa tunamwambia bwana Biz, hebu njoo, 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 hebu njoo studio, na unamlipa kabisa.
Sawa sawa.
Bwana nataka upige te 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 te. Yaani P-Funk unaweza kuta yeye ni itamchukua muda mrefu zaidi, lakini Biz ukimwimbia kwa mdomo ndani ya sekunde 20 mmeshamaliza, mnasogea kwenye chombo kinachofuata. Umeona kwa nini tulikuwa tunatumia session musician au trumpet au umeelewa tu, au saxophone, unamuita session musician.
Sawa sawa.
Bana, idea bado ni ya nani?
Ya producer. Ya kwako wewe mwenyewe master.
Ya producer. Yeye anakuja tu namwambia nataka upige pa, pe, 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 pe.
Yaani wewe unayo.
Hiyo feti, te, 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 anaingia huko, unamrekodi, unamlipa, anaondoka.
Sawa sawa.
Wanaitwa session musician.
Musician.
Sasa turudi kwenye producer. Hii topic, Walivyokuwa wanabishana na S2kizzy, mimi nilikuwa nawaelewa wote kwa pande, lakini Mtanzania wa kawaida nikuja, kuna kitu swali aliuliza Abba, sisi ambao tuko kwenye industry tulimuelewa, lakini Mtanzania wa kawaida hata kuelewa.
Na S2Kizzy.
Aliulizaje? Sawa, lakini mimi nachouliza ni hivi, wewe una nyimbo ngapi ambazo wewe umeproduce?
Ah, niliona hilo swali.
Aliuliza, lakini hamna mtu alielewa. Unajua kwa nini alikuwa anauliza hivyo? Kuna njia mbili. Beat makers wengi wana laptop na nyimbo. Sawa, msanii anakuja, bwana, nataka ngoma, goma la mapiano, hebu nisikilizishe. Unamsikilizisha ngoma ya kwanza, nakwambia hamna kitu. Ya pili hamna kitu. Ya tatu sio mbaya, weka pembeni. Unaweza ukasikiliza ngoma hata 100, ukachagua tuseme 10. Alafu kwenye hizo 10 sasa ukasema bana, naomba hizi 2. Ukishazichagua yule beatmaker unamlipa hela yake, anakupatia zile ngoma. Wasanii wanavyofanya sasa hivi. Baada ya hapo, kwa mfano msanii sasa anaenda na hiyo nani, anaenda kwa tuseme Liza. Liza ni sound engineer, ni producer vile vile na ni beatmaker.
Sawa.
Lakini wengi wanamfuata vile vile sasa hivi kwa ajili ya kuwa sound engineer. Kwa hiyo sasa zile vocal unarekodi na nani? Liza. Umenielewa? Baadaye mixing and mastering anafanya Liza. Ndio maana kwenye ngoma unaweza ukasikia kwamba S2kizzy baby, huyo ndo nani? Beat maker.
Make.
Mwishoni huku kamsikia Kamix Liza, sound engineer.
Comics Liza,
Producer ni nani?
Diamond.
Msanii. Ndio maana Abba, tuone ni ngoma ngapi wewe umeziproduce mwenyewe, kwamba tupimane ngapi ambazo unasimamia mwenyewe. Hilo swali alikuwa anauliza.
Kumbe basi yale maneno kwamba Puff Daddy, yule sio producer, alikuwa anaita watu tu studio wanakuja kupiga piga biti, yale ni ya uongo.
Lakini ni producer, ndo kazi ya producer.
Na ndio leo najua kwamba P Diddy ni producer sasa.
Ni producer kwa sababu alikuwa anajua kabisa nikifanya hivi na hivi, nikiwahusisha hawa, hii ngoma inaenda ku hit. Ruge alikuwa anajua kabisa hii ngoma naipeleka kwa P-Funk au naipeleka kwa Majani, kwa sababu alikuwa anajua kwamba kwa staili hii afadhali afanye P-Funk au afanye Mika. Umeelewa? Lakini nani alikuwa anaamua? Nani Ruge kama producer. Kwa hiyo ile mada ilienda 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 ilienda, lakini hamna mtu alimuelewa Abba.
Aba.
Abba alikuwa anataka kwamba kieleweke, tunatumia mizani ipi?
Kwenye kulipima hili jambo tunalojadili hapa.
Kwa sababu mnajichanganya. Unavyosema produce ni kwamba ngoma ambazo mimi nimeshawahi kuzisimamia na yeye anazo. Unaona?
Sawa sawa.
Angalia zote za Marioo.
Sawa sawa.
Umeelewa?
Sawa sawa.
Ndio maana akawa anasema kama ndio hivyo basi naomba leta ngoma ambazo wewe umezisimamia mwanzo mwisho kama producer. Lakini kama tunazungumzia tu beat ambazo tulitengeneza zikahiti, lakini producer akawa ni mtu mwingine, hiyo ni mizani nyingine, lakini hamna mtu akamuelewa.
Ndio. Ni mtu mwingine. Sawa sawa.
Yeah.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa upande wangu mimi siwezi kuchangia kwa sababu mpaka sasa hivi hatujui tunatumia mizani gani kwenye
Hilo nadhani tuwarudishie wenyewe ili liwe jepesi, ili neno lirudi kwa wenyewe.
tena. Tena wao hawa watu wanaanzaga hivi vitu wao, jamani, wanaomba ushauri.
Wachague tunaendaje.
Unaona kwamba bwana, hivi hapa inakaaje? Kwa sababu ukisema producer ni kitu kimoja, beatmaker ni kitu kingine. Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Sasa lakini umeziona studio za S2kizzy, Pluto Republic zile ambazo amezifungua chini Mbezi Beach kule.
Big up sana. Kwa ngoma ambazo ameuza alafu anapata royalties from, ni haki yake.
Ndio.
And the boy works. Unajua watu wanaonaga tu S2kizzy, unajua mambo yake na mapicha yake, maswaga, unajua magari, manyumba, ofisi ile, lakini jamaa anafanya kazi kama punda. Yeah, so mi nampa big up sana. I like his work ethics.
Sawa sawa.
Umeelewa? Heshima yake sana, kusema kweli anapiga kazi na matunda ndo haya yanaonekana.
Sawa sawa.
Yeah.
Nilitaka leo uniambie kitu kuhusiana na marehemu Langa Kileo, kwa sababu watu wa hip hop wanamheshimu sana sana, na nikasema Master J kwa sababu alimuona Langa anakuwa, anaweza akawa na maelezo ya ziada ambayo huenda wengi hatuyajui.
Yeah.
Tuambie kuhusiana na tabia yake Langa, lakini pia kwa nini unahisi watu wanamheshimu katika level ambayo wamemweka watu?
Kwa sababu ukiangalia kwenye upande wa utamaduni, mad respect. He was a genius. Unajua ndio maana Yani yule kijana, may soul continue to rest in peace. Yani alikuwa ni genius kabisa. Kwa hiyo ukimpima kwenye mizani ya upande wa culture, yani he was a heavyweight, umenielewa? Na kitu, of course, kitu ambacho kilikuwa kinamsaidia kwamba aka penetrate mpaka huku kwingine kwenye commercial, kwa sababu alikuwa yuko na the two females kwenye group.
Kabisa kabisa,
Kwa hiyo wale walikuwa wanasaidia ngoma kidogo iwe nyepesi.
nyepesi, laini.
Yeah, lakini that was a nice combination. Lakini yule kwenye upande wa hip hop, come on man, yani mad, ana mad respect mpaka leo. Ndio yale tulikuwa tulizungumzia awali kwamba you can have a lot of respect kwenye utamaduni wa hip hop, lakini kwenye commercial watu wasikujue. Kwa hiyo kwa upande wa huku he is one of the legends kabisa, kwa sababu he was a good MC, he was a lyrical genius kabisa, yani mashairi, alikuwa na kipaji cha kuandika mashairi. So that's why ana a lot of respect mpaka leo.
Sawa sawa.
Yeah.
Na kwa kumalizia malizia, Master, unadhani tuzo kubwa duniani kama Grammy tunazikaribia ndani ya muda gani at least? Kwa sababu nimeona kupitia kolabo, lakini vile vile pia production S2kizzy na Rayvanny tayari wameshakuwa nominated kule, lakini unadhani ile kwamba mtu yeye mwenyewe physically wimbo wake katengeneza, maybe tumeproduce wenyewe, unaenda watu wanafanya, watu wana categorize, unashindana na vitu vingine kama hivyo, ndani ya muda gani unahisi tutakuwa tuna watu wenye hiyo nguvu,
Unajua sasa hivi bado tuko kwenye mentality kwamba vya kwetu ni vibovu. Tukubali kabisa, tukubali kabisa kwamba hatukubali vya kwetu vya hapa nyumbani.
wasanii au mashabiki au wote?
Mashabiki wanafuata soko, umenielewa? At the end of the day, kuna kipindi Watanzania ulikuwa ukiwaambia kuhusu singeli hawataki hata kusikiliza, lakini kuna media ilikuja ikaamua kwamba okay, sisi tutaenda engo hii hapa na tutapush asubuhi mpaka asubuhi.
Ndio.
Leo hii singeli ni standard kwa sababu ya marketing. Ndio maana nikasema wale wanalishwa vyakula, of course lazima kiwe kitu kizuri, lakini ndio maana hata msanii akitoa wimbo anatoa payola kwa ajili ya kupush wimbo huo unapigwa mara kwa mara, kwa sababu repetition ndo kila kitu.
Ndio hivyo hivyo.
Kuna juzi kati hapa nilikuwa naona kuna mtu kaandika, jamani, hizi nyimbo za Zuchu zikitoka, yani kama sielewi hivi, lakini baada ya wiki mpaka challenge nafanya ni kwa sababu ya marketing.
Ndio.
Yani huo ni mfano mzuri sana. Niliona hiyo comment sehemu nikacheka sana, nikasema ndo maana ana push kwa sababu repetition ni kila kitu. Ile media ilipush singeli mpaka sasa hivi kwenye matamasha kuwa na msanii wa singeli imekuwa ni standard. Umeelewa? Sasa tuna miziki yetu, lakini tunahitaji tu sisi na sisi, sio tu wasanii, producers na media, tupush na tuboreshe saundi yetu, kwa sababu sasa hivi hatuiamini kabisa saundi yetu, tumeamua kwamba ni ujinga. Ndio maana hata tukisubmit nyimbo kwenye Grammy tuna submit nyimbo ambazo ni zimetengenezwa kwa genre sio ya kwetu ya Tanzania. Kwa mfano, of course kama Diamond amesubmit amapiano, umeelewa?
Sawa sawa.
Hiyo inaniuma sana, naomba niseme ukweli. Unaelewa eh? Kwa sababu kwa Tanzania najua hatujali, lakini kwa kule they're thinking, oh, huwezi kumkuta Davido anapeleka wimbo Grammy ambayo ni Bongo Flava. Mpaka siku Mungu ananiita mimi na hakika hamna Mnigeria atapeleka wimbo Grammy ambayo ni Bongo Flava au Singeli. Wewe mwenyewe unaonaje?
Sawa sawa, yani lazima wapambanie cha kwao.
Haiwezi kutokea. Hamna msanii kutoka South Africa mpaka siku Mungu ananiita atapeleka wimbo Grammy ambao ni Bongo Flava au Singeli. Hamna. Yaani hicho kitu hakitatokea. Kuna sababu, you gotta have your identity and you have to have your pride. Unaona, ni aibu South Africa anaenda anaambiwa kwamba oh, so wewe unaitwa nani? Na mimi naitwa Cassper kwa mfano. Unafanya mziki gani? Bongo Flava. Unaona ulivyocheka.
Bongo Flava ni ya wapi?
Wanajua kwa sababu Grammy wanajua category ipo, but Bongo Flava is from Tanzania.
Tanzania.
What's up with that? Ah, sound yangu mimi, sound yetu sisi sio nzuri, kwa hiyo tuna copy ya watu. Ni aibu, umenielewa?
Sawa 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 sawa.
Umeniaibu. Alafu vile vile lazima tuongee ukweli. Je, kama umeamua kwamba kama Cassper ameamua kwamba anapeleka wimbo ambao ni wa Bongo Flava, ana uwezo wa kushindana na sisi wenyewe wenye Bongo Flava?
Yaani tukiamua kwamba Jay Melody aimbe na Cassper Nyovest aimbe, yani
Ataweza kuimba Bongo Flava vizuri kuliko Jay Melody?
atoboi.
Na ndio maana wafanyi hivyo, because at the end of the day kwenye hiyo genre, hiyo category kwenye Grammy, huwezi kushindana na wale ambao ni sound yao wenyewe. Umeona? Kwa hiyo kitu ambacho mimi kinaniuma kujibu swali lako ni kwamba sijui itachukua muda gani, lakini inabidi tuanze kuamini sound yetu na tuiboreshe. Umenielewa?
Ndio.
Wa South Africa kama wa Nigeria, Davido nimesikia kuna wimbo katoa juzi kati hapa featuring nani Marley, sijui ni mjukuu wa Bob Marley, sijui nani. Unajua amechanganya nini? Afro beats, afu kwenye chorus kaenda akachanganya na amapiano. Sio kwamba unatakiwa kuja na sound mpya bro, unatakiwa kuwa mbunifu, unachanganya genre tofauti tofauti ili flavor inayopatikana inakuwa something new. Inabidi tuwe wabunifu. Ndio hicho kitu ambacho mimi naongelea. Otherwise hatuwezi kusema kwamba tunaenda kucompete internationally na sound za watu. Hatuwezi kuwashinda wa Nigeria kwa Afrobeats.
Sawa sawa.
Hatuwezi kuwashinda wa South Africa kwa amapiano.
Yaani haitakaa itokee mpaka Mungu anakuita.
Just as wao hawawezi kufanya Bongo Flava au Singeli better than us. Hiyo haiwezi kutokea.